Naizungumzia Simba kutinga fainali ni bahati ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza wao wanajitapa sana, hawana maelezo mengine, ni kujitapa tu. Mkao wa jana niliona vizuri, sema mashabiki walikuwa wanarukaruka wanarukaruka, lakini kasema kurukaruka kwa maragi ndio kukufa kwenyewe. Ni bahati ya Mungu. Kwa sababu Mungu kawanusuru. Ilikuwa ni tishio, lakini nakwambia wamepenya kwenye tundu la sindano wale.
Kwa jina ni Sefu Mohamed kutoka Arusha, stendi ndogo. Simba wamefanya vizuri, ila tutaona kwamba watatoboa au inakuwaje. Ila msimu unaokuja na sisi angalau tutafanya vizuri pia. Ila najua kabisa Simba hata kama atatoboa, ila sio rahisi, hawezi chukua. Uwezo wa timu wanaocheza nayo ni wazuri zaidi kuliko Simba.
Mimi naiona timu klabu ya Simba kuchukua kombe kwa sababu tumetoka mbali, tumeanzia hatua za mbali sana mpaka kufikia hapa, tushafanya kila kitu, kilichobaki ni kumalizia tu. Kwa hiyo klabu ya Simba ilipofikia ni kuchukua kombe tu, hakuna kingine, kwa sababu wote tunachokiwaza wana Simba wote tulipo duniani ni kombe tu, hakuna shughuli nyingine. Kwa hiyo sisi kombe tunabeba na tunamshukuru Mungu, tunaombea wachezaji wetu wafanikiwe, wawe na nguvu, wawe na hali ya kupambana kama walivyopambana, watubakishie kombe nyumbani. Na uzuri tunaanzia ugenini tunamalizia kwa Mkapa. Kwa hiyo hiyo ubaya ubwela, kombe tumechukua, kila kitu tumemaliza. Berkane ndio wapinzani wetu, ni timu nzuri, sio timu mbaya, lakini kwa ilipofikia wao watuachie kombe. So kombe sio la kwao tena. Washafanya waliofanya huko, washafunga waliofunga. Lakini kwa sisi ni ubaya ubwela. Tunaenda kwao pale, tutacheza nao, tunazuia, tutashambulia, tunatafuta goli, tukishindwa kupata tunabaki basi, tukibaki basi tukija kwa Mkapa, hiyo inajulikana kwa Mkapa hatoki mtu. Na tunavyoiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ikiongozwa na Mama Samia, ni uwanja wa Mkapa tunaomba sana mpaka tarehe 25 uwanja ukue uko tayari, kwa sababu pale ndio machinjio. Pale ndio tumefanya mambo yetu. Pale unajua yoyote akija pale hatoboi na hatoki. Inaitwa kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo hiyo ndio isha kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa. Ule uwanja tunauhitaji kwa ukubwa na kwa upana sana, kwa sababu pale ndio machinjio yetu.
Simba iko vizuri, Simba iko vizuri, tumejipanga. Ndio maana ukiangalia kocha wetu mpaka sasa hivi kafanya rotation kubwa sana kikosi. Jana ameweza kufanya rotation nzuri, tukaondoka na pointi moja, ikatufanya mpaka raundi hii tuko finali. Hatumdharau mpinzani yote anakuja mbele yetu. Mpinzani yeye atakayekuja tunjisi tutakavyompokea. Ila anachoamini kwa uwezo wetu ambao tulionao sasa hivi, huyo mpinzani ambaye anakuja mbele yetu ajipange kisaikolojia, kiakili, kwa sababu tukienda pale Morocco hatuna jambo dogo kama unavyoona. Tukiingia pale amna amna anakufa chuma mbili, amna amna draw, tunakuja kumaliza kwa Mkapa kuchukua ubingwa. Ubingwa unakuwa tu asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hakuna mwingine kutuzuia zaidi ya Berkane. Berkane ndio tunaenda kumfunga nyumbani kwake pale. Tukishamfunga pale nyumbani kwake, tunajua kumaliza pale kwa Mkapa. Tunamaliza pale kombe tunachukua kwa kama Samia Ikulu, tunaenda na burudani, wana Simba burudani ambayo tuko hapa sasa hivi Arusha.
Shabiki wa Yanga. Simba kufika finali inastahili kwa sababu imesotea muda mwingi sana bila kuchukua kombe. Kwa hata kama akichukua kombe inastahili, maana mmoja wapo wa mteja wa kafu kila mara anakuwa kwenye kimataifa anaonekana. Sio mtu akupotea miaka miwili mitatu, miaka miwili yuko hewani anapatikana. Kwa hiyo hata akichukua kombe anastahili. Mechi ya jana sio mbaya, ila upande wa ushindani Simba ni mshindani, ila pale mbele hayuko vizuri sana, takiwa ongeze nguvu, Seka apate mzuri, ili anapofika kwenye eneo la tukio afanye mambo mazuri. Kocha mpaka hapo alipofika pia na mbinu. Kwa hiyo nadhani kwa sababu yeye ni kocha, hata kosa kitu cha kufanya, atafika tu kwenye ahadi yake anayoitaka.